Umerudi na porojo zako sasa. Naam, karibu mtazamaji wa TBC katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jen John. Tuanze na taarifa ya tanzia ambapo wingu zito limetanda katika tasnia ya masumbwi ya kulipwa hapa nchini baada ya kuondokewa na bondia wake mahiri bingwa dunia wa WBO Thomas Mashali aliyefariki dunia usiku wa kuamkia leo na kusababisha kwa sababu za kifo chake zilitajwa kuwa alipigwa na watu wasiojulikana. Mwandishi wetu Mario Cheto Njedengwa ana taarifa kamili.
Ni huzuni na majonzi yametawala nyumbani kwa wazazi wake marehemu Thomas Mashali, Tandale jijini Dar es Salaam. Baba mzazi wa Mashali, Mali Fedha Mashali, anasema mpaka sasa hawajui chanzo cha kifo cha mwanaye Thomas Mashali.
Kwa kweli sijui, maana wale vijana walivyokuja, alafu walikuwa kama wana wasiwasi. Nauliza, maana sikufungua mlango, nilikuwa ninaongea nao dirishani. Wakasema mzee, sisi tuna haraka, tumekuletea tu taarifa. Basi akawa naondoka. Kaambia basi sawa. Kwa hiyo sisi tumepata taarifa kwa amepigwa, na sisi wenyewe hizo taarifa wamezipata kwa watu wengine. Basi kwa vile walikuwa na haraka haraka na nini, na mimi siweza kuwadadisi sana, wakawa wanaondoka.
Mke wa marehemu Anastasia John na kaka yake Emmanuel Mashali wanasema wamepokea kwa mshtuko mkubwa kifo cha Mashali.
Pia asubuhi tulisikia Mashali amefariki dunia, kapigwa, hawajulikani watu waliompiga.
Ni bondia mzuri, hana ubaya wowote. Sema kuna mambo kwa kuwa anafanya mambo mengine ambayo hayaeleweki, kwa hiyo alitengeneza kitu kama uadui hivi na baadhi ya watu hivi, ndio kitu kama iko mkosi.
Promota ngumi nchini Siraji Kaike, Fadhili Pamba na Rajabu Ngemba wanazungumzia jinsi walivyomfahamu Mashali.
Kwa kweli toka nimekutana naye hajawahi kunifanyia baya, ndio maana katika mechi zangu zote anacheza. Mechi ya mwisho ilikuwa mwaka jana alivyokwenda kucheza na Francis Cheka Morogoro, alifanya vizuri. Mwaka huu pia alikuwa aende kucheza tena mechi Morogoro.
Maana kama asingekuwa amelewa au asingekwenda kwenye starehe hiyo, hizo hasira au ugomvi usingetokea, lakini chanzo kikubwa ni pombe. Maana tunataka tujifunze juu ya kifo cha mwenzetu, ikiwezekana hizi starehe nyingine ambazo zina maana tuachane nazo.
Sikitika hata hao ambao walimfanyia jambo kama hilo. Sawa, hata kama kweli alikuwa amekosa, hakustahili kupewa adhabu ambayo aliyompa. Huu ni swala zima la ugomvi, uweze kumwadhibu mwenzio mpaka kumpelekea ukamuua.
Akizungumza na TBC kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni ACP Susan Kaganda amethibitisha kutokea kwa kifo hicho na upelelezi unaendelea ili kuwakamata watu waliofanya tukio hilo.
Chanzo bado tunapeleleza, lakini alikuwa na jeraha kichwani ikionyesha kwamba amepigwa na kitu kizito. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi tuweze kujua chanzo cha tukio la yeye kujeruhiwa ni nini. Mpaka dakika hii hatuna mtu tunayemshikilia, tunaendelea na upelelezi tuweze kubaini waliohusika.
Marehemu Mashali aliweka kambi Bagamoyo kujiandaa na pambano lake dhidi ya bondia kutoka Malawi litakalofanyika Desemba 26 kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Hakika sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye tutarejea. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.
Naam, kufuatia taarifa hizo za msiba, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye ametuma salamu za rambirambi kwa familia, ndugu, jamaa pamoja na chama cha ndondi hapa nchini kufuatia kifo cha bondia huyo wa ngumi za kulipwa hapa nchini maarufu kama Thomas Mashali. Naam, hiyo ni taarifa kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.